Tuanzishe eneo la biashara ambayo tutafanya masaa 24. Mheshimiwa Meya, tunataka tuchague mitaa mitatu katika mji wa Kahama ambao shughuli zake zitafanyika masaa 24. Tufanye biashara masaa 24. Tunataka mji wetu tuugeuze uwe wa kibiashara. Watu wanasema ni mji wa madini, lakini tunataka sasa tugeuze tuwe kinara wa eneo la biashara, tuwe kinara wa madini, kinara wa mazao kwenye upande wa kilimo, kinara wa asali, kinara wa starehe. Duniani ukitaka watu wafanye kazi sana, wawekee starehe. Katika vitu ambavyo vinaumiza dunia ni mawazo, stress. Kahama tunataka tupunguze stress, tuongeze happiness. Kwa hiyo tutafanya kazi masaa 24 mji huu. Naomba wenzetu wa mabenki mtusaidie kuhakikisha kwamba mnatusupport surveillance camera ambazo tutazifunga kwenye mitaa hiyo. Mitaa hiyo itakuwa maeneo salama kama huko Uswizi. Hiyo ndio Kahama ya picha tunayotaka. Hatuna sababu, wazee wetu kina Mzee Macha wameshaandaa mazingira yote. Kwa hiyo sisi ni kuja tu kuweka utaratibu, na hiyo haitakuwa muda mrefu. Sasa nimeongea na OCD, nasema inawezekana kuhakikisha kwamba tunafanya biashara masaa 24. Ukishaanza kufanya biashara masaa 24, mtu wa kushindana na wewe ajipange. Kwa sababu moja ya mambo ambayo yanakwamisha ni kwamba wako watu ambao wanafanya kazi masaa 24, lakini unamwambia saa 6 huwa umefunga kila kitu. Hawezi kushindana katika ulimwengu wa sasa. Huwezi. Kwa hivyo hii hali tunayozungumzia itahakikisha kwamba biashara, vyakula na mambo mengine yote 24 hours. Ardhi hii ni kubwa. Kwa hiyo mimi nashawishi tuongezeke, tuwe wengi. Kwa hiyo kama kuna mtu ulipanga kwamba wao wa mwisho, endelea. DC wako anashawishi tuwe wengi. Ndio ule uzazi wa mpango, sio ule wa miaka 3, 4, 5. Wataalamu wanasema miaka 2 at least leta mwingine, baada ya miaka 2 leta mwingine. Ndio, hakuna nchi yoyote duniani yenye wananchi wachache iliyopiga hatua, haipo. Ndio maana hata China walisema wazae mke mmoja, nani, mtoto mmoja mmoja tu, pamoja na kwamba wako almost 1.4 billion, lakini wamegundua kabisa kwamba kitendo cha kuzaa mtoto mmoja kitakuja kuleta shida. Sasa hivi nadhani wameweka zaidi ya watatu.